HabariKwanza, niko mbele ya gari ambalo kama inavyosomeka limeandikwa Iringa Taifa Stars Supporters AFCON 2019 ni zamu yetu, wakamaliza na kuandika Kamwene kuonyesha kwamba hawa ni mashabiki waliosafiri takribani kilomita zaidi ya 900 kutoka mkoani Iringa kuja Dar es Salaam kuisupport Taifa Stars. Tutapata kupiga nao story alafu tuweze kujua kipi hasa kiliwafanya kutoka Iringa mpaka kufika mkoani Dar es Salaam kuishabikia Taifa Stars. Sema oye!
Tanzania, Tanzania, Tanzania bwana, mambo ni kama kawa kama kawa, namshukuru Mwenyezi Mungu, salama kabisa, tupo safi, shangwe kama rote.
Bwana, mambo vipi? Okay, poleni sana kwa uchovu wa safari kutoka mkoani Iringa mpaka Dar es Salaam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, salama kabisa, tumetoka jana, tumeweza kufika leo safi kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hebu tuambie ni kitu gani hasa kilichowafanya nyie mfunge safari kutoka Iringa mpaka Dar es Salaam kusupport Taifa Stars?
Unajua kuna kitu kinaitwa uzalendo. Sisi kama Watanzania kwenye game ya taifa hatuangalii chama, kabila, rangi, sura au tabia ya mtu, tunaangalia uzalendo. Tanzania kwanza, mambo mengine baadaye, au sio?
Nipo na mkurugenzi wa kituo cha michezo mkoani Iringa. Ndugu, habari?
Salama kabisa mtangazaji. Mambo vipi?
Bwana, hebu kwa manufaa wa Tanzania ambao wanatazama HabariKwanza sasa hivi, jitambulishe.
Kwanza naitwa Ali Msigwa, ni mkurugenzi wa Iringa Football Academy, pia ndo mratibu wa hii safari kutoka Iringa.
Bwana mratibu, hebu tuambie kitu gani hasa kilikusukuma mpaka kuamua kuratibu safari hii kutoka mkoani Iringa mpaka Dar es Salaam?
Kwanza kubwa zaidi kwamba tunataka tuweke historia. Tuwe ni miongoni mwa Watanzania ambao tunashuhudia timu ya Tanzania inafuzu kwenda AFCON. Na kama mnavyofahamu ni miaka mingi sana Watanzania hatujaona hatujaingia katika mashindano hayo. Na ndio kiu kubwa ambayo imepelekea mimi kama Ali au mdau wa mpira kuanzisha hii kitu, hii tour kutoka Dar kuja Iringa kuja kuisupport timu yetu ya taifa.
Sawa, lakini leo hii ili Taifa Stars iweze kufuzu AFCON lazima pia Cape Verde kule amfunge Lesotho. Ni kipi hasa kinakupa imani wewe kuona kwamba tuna nafasi ya kwenda kwenye AFCON?
Kwanza wanasema ukiwa na kitu lazima uanzie kwako, si ndio? Sisi tunatakiwa tushinde kwanza, tusiangalie kwanza matokeo ya Cape Verde. Cha kwanza sisi tunatakiwa kwanza tushinde ili yale ya kule yakitokea ambayo yote yatatokea sisi tutayapokea. Lakini kikubwa kwanza sisi tunatakiwa tushinde na tunaamini tutashinda kwa nguvu ya Watanzania wote.
Au sio? Yeah. Basi tuseme Kamwene. Kamwene! Bwana, hiyo shangwe za Kamwene kutoka kwa watu wa Iringa. Kamwene!